Anzala Allahu alayhi alquran, Allah akamteremshia Quran alladhi yuwadhihu Allahu fihi annahu ala alkhalqi annahu ma khalaqa alkhalqa illa litawhidi. Qur'ani ambayo imebainisha kwamba Allah hakuumba viumbe isipokuwa kwa lengo la kumpwekeshea ibada, kumwabudu yeye peke yake. Haithu qala jalla wa azza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudu. Wa annahu ma arsala rusula, hakuwatuma mitume wa illa lida'wati alibad, isipokuwa walinganie waja, bitahqiqihi, kwa lengo la kuihakikisha tauhid. Faqal, na akasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika kabisa hatukutuma katika kila umma mtume, an i'budu Allah, isipokuwa tumemtuma mtume ili watu wapate kumwabudu Allah, wajtanibu taghut, na wajiweke mbali na taghuti. Fasara sallallahu alayhi wasallama hayatahu kullaha, Mtume sallama akaendeleza maisha yake yote, fi Makkah wal Madinati, Makka na Madina, yad'u ila tauhidillah, anawalingania watu tauhidi wa muabudu Allah peke yake, wayundhiru qauma, na anawaonya watu wake, wayab'athu saraya wal kutub, akawa anatuma vikosi mbalimbali vikalinganie vikosi, asaraya ni vikosi, wal kutub, na akiandika barua walingania kwa watu, walingania watu. Wayusru ashabahu lilamsar, anawatuma masahaba zake waende katika miji mbalimbali wawapelekee watawala, wawapelekee watu wengine wa kawaida, hata akmala Allahu bihi din, mpaka Allah akawa amekamilisha dini kupitia wao, kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atamma bihi neema, na akaitimiza neema kupitia Mtume. Wataka ummatahu ala almahajjati albayda, na akauacha umma wake ukiwa kwenye barabara, barabara iliyonyoka nyeupe, lailiha kanahariha, mchana wa usiku wake kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hawezi kupotea kwenye hiyo barabara aliyoiacha Mtume na hiyo njia aliyoiacha Mtume isipokuwa mwenye kuangamia. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini ya haki, kinyume cha dini nyingine. Rawa al-Bukhari fi kitab al-I'tisam, amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-I'tisam bil kitab was sunnah, kitabu ambacho amezungumzia al-i'tisam bil kitab was sunnah, kushikamana na kitabu na sunna. An Tariq ibn Shihab, kutoka kwa Tariq ibn Shihab qala qala rajulun min al-yahudi li Umar, mtu mmoja Myahudi mmoja alienda akamwambia Umar, faruqu hadhihi al-umma radiyallahu anhu, akasema ya amira al-mu'minin, law alaina nazalat hadhihi al-aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, law kama hii aya kwetu sisi ingeteremka hii al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo hii nimekamilishieni dini yenu na nimekutimizieni juu yenu neema yangu na nimekuridhieni kama Uislamu ni dini. Myahudi akamwambia hii aya lau kama ingeteremka sisi kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma ida, hiyo siku ambayo hii aya imeteremka tungeifanya kuwa ni siku ya sherehe, kwa sababu siku ya sherehe ya kukamilika dini yetu. Sio maana yake hiyo? Qala Umar, Umar akamwambia inni la a'lam ayya yawmin nazalat hadhihi al-aya, naijua hiyo siku ambayo hii aya imeteremka. Nazalat yawm Arafa, imeteremka siku ya Arafa, fi yawm al-jum'a, siku ya Jumaa, naijua. Lakini sisi hatusherekei. Kwa nini? Dini nini? Dini imefanyaje? Dini imekamilika, tusherekee kwa sababu Mtume hajatufundisha tusherekee kwa namna kama hiyo. Warawa aidan fi kitab al-Manaqib, amepokea pia kwenye kitabu al-Manaqib, babu hatam an-nabii sallallahu alayhi wasallam an Abi Huraira, mlango unaozungumzia pete ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwamba yeye Mtume ni khatamun nabiyyin, yeye ni mtume wa mwisho alayhi salatu wasalam. Katika hadithi ya Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna mathali wa mathali al-anbiya. Hii hadithi ni hadithi adhim. Hadithi hii ayu al-ahibba ni hadithi nini?
Hadithi adhim. Inna mathali wa mathali al-anbiya, hakika mfano wangu na mfano wa manabii, min qabli, kabla yangu, kamathali rajulin bana baitan, ni mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba, ni mfano wa mtu ambaye bana baitan, amejenga nyumba, fa ahsanahu wa ajmalah, nyumba akaitengeza vizuri, akaijenga vizuri na akaipendezesha, illa mawdhi'a labina, isipokuwa akabakiza tu sehemu moja tu akawa hajaweka tofali, kwa maana ikawa hiyo nyumba ina tundu, hajaweka hilo tofali. Aidhum kaif, kajenga nyumba kaacha tundu tu sehemu moja, hajaweka tofali. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema illa mawdhi'a labinatin min zawiya, isipokuwa kaacha akawa hajajenga eneo moja tu, hajaweka tofali katika upande fulani wa nyumba, katika pembe fulani ya nyumba. Faja'ala an-nasu yatufuna bihi, watu wakawa wanaitazama ile nyumba, wayabjabuna lahu, na wanaishangaa na kuipenda, kusema ah, nyumba ni nzuri. Wayakuluna halla wudi'at hadhihi libna, kwa nini siwekwe hilo tofali? Kwa nini hili tofali isimaliziwe isiwekwe mpaka iondolee hii tundu iliyopo? Qala, Mtume akasema fa ana labina. Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume akasema fa ana labina, akasema mimi ndiyo hilo tofali la kumalizia hapo. Wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ndio mtume wa mwisho. Kwa maana baada ya kumalizia hilo labina sasa ambaye ni Mtume Muhammad, nyumba khalas, watu hawasemi tena, sio maana yake hiyo, khalas nyumba ishamalizika, nyumba ishamalizika hiyo lahibba. Qala al-Imam al-Lalakai rahimahullah, anasema al-Imam al-Lalakai rahimahullah, siyaqu ma ruwiya 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi al-hath ala at-tamassuk bil kitab was sunnah, mtiririko wa yale yaliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kushikamana na kitabu na sunna, ani sahaba wa tabi'in, toka masahaba na tabi'in, wa man ba'dahum, na wale walikuwa baada yao, wal khalifina lahum min ulamai al-umma, na wale waliokuja baada yao, wal khalifina lahum, na wale waliokuja baada yao katika maulama wa umma radiyallahu anhum ajma'in. Thumma saqa bisanadihi ila al-Irbad ibn Sadi annahu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alituwaidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam mau'idha ambayo dharafat minha al-uyun, dharafat minha al-uyun, macho yalibubujika machozi, wawajilat minha alqulub, na nyoyo zilitetemeka, nyoyo zikawa zinatetemeka. Faqultu ya Rasulullah inna hadhihi la mau'izatu muwaddi'in, hakika haya maneno yako uliyosema ni muwaidha ya mtu mwenye kuaga. Famadha ta'hadu ilaina, jambo gani unatuhusia ya Rasulullah? Tutakapokuwa tumeyaona mambo kama haya tufanyeje? Qala, akasema qad taraktukum ala albaydai, nimekuacheni katika weupe kabisa. Lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha ba'di illa halik, hakuna anayepotea baada yangu isipokuwa mwenye kuangamia. Man yaish minkum, yeyote atakayeishi katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mabadiliko mengi, ataona namna watu walivyobadilisha sana katika hii dini. Kwa hiyo mtakapokuwa mmeona watu wamebadilisha katika dini, huyu aleta usufi, huyu aleta uikhwani, huyu aleta kuwaua watu bila haki, anaua Waislamu, anaua siokuwa na hatia, anaua mwema mwovu, anafanya ibada isiyoeleweka, wama ila dhalika, zipo kwenye Qur'an na Sunna, watu wanabadilisha. Ukiona ikhtilafan kathira, watu wanabadilisha sana. Kwa hiyo man najat, utajiokoa vipi? Fa alaikum bima araftum min sunnati, shikamaneni na yale ambayo mmejua katika sunna zangu, yashiki yale ambayo mmejua katika sunna zangu, wa sunnati al-khulafai rashidin, na mshikamane na sunna za makhalifa wangu waongofu almahdiyin, ambao wameongoka. Adhu alaiha bin nawajis, Ziumeni kwa magego, acheni na mambo ya bid'a, ziumeni hizo sunna kwa magego. Wa alaikum bitaa, shikamaneni na uchamungu na taa. Wa inna abdan habashiyya, hata kama anayewatawala na kuwaongoza ni mtumwa muhabeshi. Fa innama almu'min kaljamal alanif, mu'min anakuwa ni kama vile ngamia, ni kama vile ngamia. Ngamia haithuma qida inqada, ngamia pale ambapo anakuwa anaongozwa anakuwa anafanyaje? Anaongoka, anaelekea. Akielekezwa huko anaelekea, akielekeza huko anaelekea. Yule ngamia ambaye sio mwasi, ambaye hajaasi, ambaye nini, anakuwa anaelekea pale ambapo kamba yake inamwelekeza. Wa fi riwayatin, katika riwaya, qala usikum bitaqwallah, na kuhusia kwa takwa ya Allah, wasami wa taa, na kusikia na kutii. Wa in abdan habashia, hata kama anayekutawaleni na kuongozeni ni mtumwa, hata kama ni mtumwa mhabeshi Mwafrika. Fa innahu man yaish minkum, hakika anaishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathiran, ataona ikhtilafu nyingi, ataona watu wanabadilisha. Atakaishi katika nini? Ataona watu wanabadilisha sana. Fa alaykum sunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnatul khulafa ar-rashidin, na sunna za makhalifu wangu waongofu wenye kuongolewa. Tamassaku biha, shikamaneni nazo. Wa addu alaiha bin nawajiz, ziumeni kwa magego. Wa iyyakum muhadathati al-umur, ole wenu tahadharini na mambo ya kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila chenye kuzuka ni bid'a. Kulla bid'atin dalala, na kila upotevu ni kila bid'a ni dalala, ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Kisha anaendelea kusema Sheikh Abdullah Ibn Salfiq Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala, يقول الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى بعد ذكر حديث العرباض بن سارية المتقدم، أنا سيما بعد كتاجة حديث العرباض بن سارية لتنقلية، وثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم، نيم ثبت كما متوم صلى الله عليه وسلم لم يمت، حكف عليه الصلاة والسلام حتى أتى ببيان جميع ما يحتاج إليه، akawa ameleta na kubainisha yale ambayo watu wote wanahitajia katika mambo hayo, fi amri dini wa dunia, katika mambo ya dini na dunia. Wa hadha la mukhalifu alayhi min ahli sunna, na hii haina mukhalifu, haina aliyeenda kinyume nayo katika ahli sunna. Wote wanakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha mambo yote ya dini kwa watu wote. Idha kana dhaka dhalik walmubtadi' inma mahsulun qawluhu bilisani halihi au maqalati maqali, na ikiwa hali ilivyo, na vile vile mtu wa bid'a hakika natija ya kauli yake, kwa kauli yake mwenyewe, bilisani halihi, kwa kauli yake mwenyewe, kwa maneno yake mwenyewe, bilisani halihi, kwa hali yake mwenyewe, au maqalihi, au kwa hali ya maneno yake. Ukitazama yale anayoyafanya na yale anayoyasema na hali yake namna ilivyo ya maisha, mtu wa bid'a, natija ya mambo yake, anna shari'ata lam tatim, ni kama vile sheria haijatimia. Kwa mtu wa bid'a anaona kama vile sheria haijatimia. Wa annahu baqiya minha ashiya, na kwamba amebakia baadhi ya mambo yajibu au yustahabu, ambayo anaona kama ni wajibu au ni sunna, istidrakuha, kuyakosoa. Anaona kwamba haya mambo inabidi yawekwe sawa. Li'annahu law kana mu'taqidan likamaliha wa tamamiha, kwa sababu mtu wa bid'a angejua, angekuwa anaitakidi kwamba naam, Uislamu umekamilika na umetimia, min kulli wajhin, kwa kila namna, lam yabtadi, asingezua, wala stadraka alaiha, na wala asingeleta kusema kwamba ni makosa au kadha na kadha. Wa qaidun hadha dhallun an as-sirat al-mustaqim, mwenye kusema maneno kama haya au kuwa na hali kama hii, huyu amepotea katika njia Iliyonyooka, huyo anakuwa amepotea. Qala al-Imam Ibn Majishun rahimahullah, sami'tu Malikan rahimahullah yaqul, anasema nimemsikia Malik anasema, man ibtadaa fil islam bid'atan, mwenye kuzua katika Uislamu bid'a ambayo yaraha hasanatan, anaiona ni nzuri, faqad zaama anna Muhammadan khana risalata, atakuwa amedai kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanyia khiana risala. Atakuwa mwenye kusema kwamba mwenye kutaka kuona kwamba inafaa au akazua katika Uislamu bid'a au akaona inafaa kuleta bid'a, atakuwa anaitakidi kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam khana madha risala, ameifanyia khiana risala, hakufikisha Uislamu vile inavyotakiwa. Kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kama huu Uislamu ni dini. Fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, yale ambayo wakati huo wa mtume na masahaba zake hayakuwa ni dini, hayawezi kuwa dini leo hii. Yale yaliyokuwa dini wakati wa mtume na masahaba zake ndiyo ambayo ni dini kwa wakati huu. Yale ambayo hayakuwa dini zama za mtume na kwa wakati huu hayawezi yakawa dini. Thumma ba'da ar-rasul sallallahu alaihi wasallam sara ala tariqi khulafa'uhu ar-rashidun, kisha baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam wakapita katika njia yake makhalifa waongofu wenye kuongolewa, wa ashabuhu almardiyun radiyallahu anhum, na masahaba wake wenye kuridhiwa, Allah waridhie, kama qala Allah azza wa jal, kama alivyosema Allah azza wa jal, qul hadhihi sabili adu ila Allah, sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu nalingania kwa Allah, ala basiratin, nalingania kwa basira, ana mimi, wa man ittaba'ani, na wale ambao wamenifuata. Wa subhanallah, kutakasika na makosa na aibu na dosari na mapungufu kote ni kwa Allah. Allah ametakasika na vyote hivyo. Wama ana minal mushrikin, mimi sio katika washirikina. Watamassaku biwasiyati nabiyihim, na wao masahaba wakashikamana na wasia wa mtume sallallahu alaihi wasallam nabii wao. Wa'allu ala kitabillahi binawajidhihim, na wakauma katika kitabu cha Allah kupitia meno yao ya magego, wakashikamana nacho barabara. Wajahadu fillahi haqqa jihadi, na wakapigana katika jihadi ya Allah ukweli wa kupigania. Wantasharu fil amsar, na wakatawanyika katika miji mbalimbali. Yuallimuna an-nasa kitaba rabbihim, wakiwasomesha watu kitabu cha Mola wao. Wa sunnata nabiyihim, na sunna za nabii wao. Wakanu kama qala anhum, na ikawa kama vile alivyosema kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu ummati qarni, bora ya umma wangu ni watu ambao wameishi kwenye karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia. Wakawa wao ni ashabul quruni almufaddala, ni watu wa karne bora ambazo Allah amezifanya kuwa ni bora. Yaqulu al-Imam al-Lalakai rahimahullah, anasema al-Imam al-Lalakai Allah mrehemu, akiwa anazungumzia masahaba Mtume alayhi salatu wassalam, fa inna ni wajibu zaidi kwa kila mtu maarifatu i'tiqadi dini, ni kujua itikadi ya dini, itikadi yake aijue. Wama kallafa Allahu bihi, na yale ambayo Allah amemlazimisha na kumkalifisha kuyafanya, ibadahu, yale ambayo Allah amewakalifisha waja wake, min fahami tauhidi, kuifahamu tauhidi yake, wa sifati, sifa zake, walistidlali alaiha bilhajiji walburhan au bilhujaji walburhan, na kustadili na hayo katika hoja na burhan. Wakana min a'zami maqulin, yalikuwa maneno makubwa, wa awdah hujjatin wa maqul, na hoja iliyokuwa kubwa yenye akili, kitabullahi alhaq almubin, Ni kitabu cha Allah ambacho ndani yake kuna haki ya wazi, ndio hoja iliyokuwa kubwa. Unataka uichukue dini yako kwa usahihi kabisa, ichukue moja kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wataqaddas wa tamajjad, ndicho ambacho kina hujja na burhani. Wa kana min a'zami maquli, na ikawa katika maneno yalikuwa makubwa, wa awdha hujjatin wa ma'qul, na hoja ilikuwa kubwa na inayoingia akilini, kitabullahi alhaqi almubin, kitabu cha Allah ambacho ni haki iliyokuwa wazi. Thumma qawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sahabatihi, kisha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, al-akhyari muttaqin, wabora wacha Mungu. Thumma ma ajmaa alayhi salafu as-salihun, kisha yale waliokubaliana nayo wema waliotangulia. Thumma tamassuk bimajmu'iha, kisha kushikamana na yote hayo tuliyataja, kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume na miongoni na miongozo ya salafu salih, yote hayo. Wala maqamu alaiha ila yaum ad-din, na kusimama na kushikamana navyo mpaka siku ya kiyama. Thumma lijtinabu anil bid'i, kisha kujiweka mbali na bid'a, walistimai ilaiha, na kusikiliza, mimma ahdathaha almudillun, kwa yale ambayo wameyazua waliopotea. Wa hadhihi alwasaya almawruthatu almatbu'a, hizi nyasia na usia uliopokelewa uliorithiwa na kupokelewa, almatbu'a wenye kufuata, wal atharu almahfudhatu almanqula, na athari zilizohifadhiwa zenye kubaliwa, wa taraiqu alhaqi almasluka, na njia za haki ambazo zinatakiwa zifuatwe, wadalailu allahikatu almashhura, na dalili ambazo allaihati, dalili ambazo ziko wazi, almashhura, zilizokuwa mashuhuri, walhujjatu albahiratu almansura, na hoja ambazo ni kubwa zenye kuwakawaka zenye kunusuriwa, allati amilat alaiha as-sahabatu wat-tabi'un, ambazo wamefanyia kazi masahaba na tabi'un, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, min khasati an-nas wa amatihim min al-muslimin, katika watu wengine, watu ambao yani viongozi na wa kawaida wao, yani watu ambao ni VIP, yani min khasati an-nas, watu ambao ni nini? Ni VIP, watu ambao ni khasa. Tumefahamiana hapo? Wale kibaru shakhsiyat, wale wenye shakhsia za juu, wa amatihim, na watu wa kawaida yao, min almuslimin, katika Uislamu, wa ataqaduha hujjatan fima bainahum, na wakazitakidi kuwa ni hujja kati yao, wa baina Allah azza wa jal, na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa baina rabbil alamin. Thumma man iqtada bihim min al-a'immati al-mujtahidin, kisha wale waliowafuata katika maimamu wa jitihada ambao wamefanya jitihadi, waktafa atharahum min at-tabi'in, na wakafuata athari zao katika tabi'in, wa jitihadin fi suluki sabili almuttaqin, na kujitahidi katika kufuata njia ya wacha Mungu. Kana ma'a alladhina ittaqaw, mtu atakayefanya hivyo akafuata hayo atakuwa pamoja na wale ambao wamemcha Allah, walladhina hum muhsinun, na wale ambao wamekuwa ni wenye kufanya ihsan. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tupumzike kidogo kisha tuendelee. Barakallahu fikum.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.